Inafahamika kwamba Simba imeweza kucheza mara nyingi dhidi ya Al Ahly, na katika msimu huu pia Simba anakutana tena na Al Ahly katika hatua ya robo fainali. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, wachambuzi mbalimbali wa soka wamekuwa wakizungumzia katika mtazamo tofauti, lakini huyu hapa Mussa Hassan Mgosi, mchezaji wa zamani wa Simba ambaye naye ameweza kuzungumza juu ya draw ambayo imeweza kuchezeshwa hapo jana na kuonyesha kwamba Simba anakipiga dhidi ya Al Ahly huku Yanga akikipiga dhidi ya Mamelodi. Sasa Mussa Hassan Mgosi yeye amesema kuwa Simba imeshacheza mara nyingi dhidi ya Al Ahly na kupata matokeo ya kila aina. Kwa hiyo itakuwa ni robo fainali inayotukutanisha timu zinazofahamiana vizuri na itakuwa na upinzani mkubwa. Naamini mechi hii itaamuliwa kwa mbinu, ufundi na kujitoa kwa wachezaji. Ni mechi ya nyumbani na ugenini, lakini kwa jinsi ambavyo mpira umeendelea inahitaji mipango zaidi. Unaweza kuwa nyumbani lakini ukiwa huna mipango utapoteza, na unaweza kucheza ugenini na kwa mipango ukashinda. Kwa hiyo ni muda wa benchi la ufundi na wachezaji kutulia ili kufanikisha kile ambacho wanasimba wote wanatamani kukiona. Hayo ni maneno ya moja ya mchezaji ambaye amefanya mengi na makubwa kipindi ambacho anaitumikia timu ya Simba, Mussa Hassan Mgosi. Nikwambie, endelea kuifuatilia Father Media kwa sababu kwa kipindi hiki sisi tuna lengo moja, kukujuza kwamba uweze kufahamu yale yote ambayo yanaendelea, hususan katika vuguvugu hili ambalo linaendelea juu ya draw ambayo imechezeshwa katika hatua ya robo finali. Mimi naitwa Gervas Machako, endelea kuifuatilia Father Media.